Na mtazamaji, sasa tunaungana na mwanahabari wetu Brian George akiwa katika ofisi ya mdhamini wa kesi iliyowasilishwa mahakamani kuzuia utekelezaji wa sheria ya fedha ya mwaka 2023, Seneta wa Busia Okiya Omtata. Brian, Seneta Omtata anasema nini kuhusu matata haya ya serikali, na haswa pia vile vile Mkenya wa kawaida alikuwa anasubiri hii leo bei ya mafuta itaongezwa juu. Sasa bei hii itakuwa ni halali au la? Kwako.
Naam, Frida, tunataka tu kuzungumza na mdhamini wa kesi ambaye pia ni seneta wa Busia, Mheshimiwa Okiya Omtata. Shukran sana kwa kutupa muda wako wa sasa. Na koti imeweza kusitisha kutekelezwa kwa koti hii. Issue ilikuwa ni gani haswa katika ile miswada 13 ambayo ilikuwa imepitishwa na sasa ni 17 ambayo mlipata? Ilikuwa ni issue.
Kulikuwa na mambo mengi, kuna mambo mengi ambayo ilichangia mimi kwenda kwenye mahakama. Ingawa hii ingine ya miswada imekuja mwisho mwisho baada ya mimi kuona ile sheria yenye Mheshimiwa Rais aliweka kidole.
Yeah.
Ile hoja ambayo ililetwa bunge ilikuwa ni ya kubadilisha sheria 13 ili ya kuchangisha pesa. Lakini ile hoja yenye rais, ile sheria yenye rais alitia kidole inabadilisha sheria 17. Kuna sheria 7 ambazo ziliingizwa baada ya hoja kutoka bunge kuelekea kwa rais, na kabla rais hajaweka kidole ikaingizwa pale ndani. Na hiyo ni kutunga sheria kama abunuwasi na ikubaliki hapa Kenya. So kuna hii sheria ambayo inahusiana na mambo ya pombe, haikuwa kwenye ile hoja ililetwa bunge, kwenye mswada ililetwa bunge. Kuna ile sheria hiyo inaitwa EPZ, Export Processing Zones Authority, haikuwa pale. Kuna hii ya Special Zones, Special Economic Zones, haikuwa pale. Kuna hii ya Retirement Benefits, haikuwa pale. So swali ni kwamba hizi ziliingiaje kwenye hii sheria, na tunaambiwa kwamba sheria lazima ianze kwenye bunge, iidhinishwe kwenye bunge ndio Mheshimiwa Rais aweke kidole. So ni nani aliongeza hizi? Ni Mheshimiwa Rais ama ni speaker wa bunge aliongeza hizi vitu? Ile alikuwa anapeleka hii hoja kwenye hii mswada kwenye rais kwa atie kidole. So tukitoka hapo, tuna pia masuala ya kwanza ya kwamba ile ambayo tunatengeneza huu mswada wa kuchangisha pesa, ni pesa kiasi gani tunalenga kuchangisha? Kwa sababu ukiangalia ile makadirio ya uchumi, ile estimates za ile budget estimates zilikuwa zinatakana ziwe na estimates za revenue na estimates za expenditure. Tujue kwamba ukiweka ushuru wa VAT asilimia 16 kwa petroli ama kwa mafuta itachangisha kiasi gani cha pesa? Hayo hawajatangaza. Kuna tumefichwa. Sasa ukiangalia ni kama walileta bajeti ambayo haijakamilika. Walileta ka bajeti nusu na wamesonga, wametengeneza Appropriations Act nusu, na wanataka kuchangisha pesa kufinance budget yenye haijakamilika. Ndio mimi nauliza, hizi pesa mnachangisha kwa msingi gani? Kwa sababu bajeti yenu kulingana na katiba haikuwa imekamilika. Mlileta bajeti nusu ambayo labda hata ni bajeti gushi. Yeah.
Shukran sana.